Ebana, taarifa zilizotufikia kutoka katika chanzo cha kuaminika ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Jonas Gerald Mkude amezingua tena. Ikumbukwe Mkude ameshazingua mara nyingi sana ndani ya klabu ya Simba na mpaka mara ya mwisho kupelekea kamati ya maadili ya klabu ya Simba kuamua kwamba Jonas Mkude aende akapimwe akili kutokana na matendo ambayo anayatenda kuonekana kama hana akili nzuri. Kumbukwe mara ya mwisho kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen aliweza kumuita katika kikosi cha timu ya taifa ambacho kingeenda kilikuwa kina safari ya kwenda kumenyana dhidi ya Benin kule Benin, lakini baada ya siku kadhaa Mkude akajiondoa ndani ya kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania akidai kwamba ni matatizo ya kifamilia. Lakini ajabu ni baada ya siku mbili akaonekana katika mazoezi ya klabu ya Simba na wachezaji wa Simba ambao hawakuitwa katika timu za taifa. Na sasa unaambiwa Mkude ameshazingua huko ndani ya klabu ya Simba, huku tatizo likiwa ni lile lile la siku zote kwamba utovu wa nidhamu. Na wapenzi na mashabiki wengi wa klabu ya Simba pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania wanajiuliza nini shida kubwa ya Jonas Gerald Mkude ambayo kila siku haishi, kila siku yeye yeye yeye. Na onyo la mwisho alilopewa Mkude ni kwamba akizingua tena basi Simba haitakuwa na nafasi ya kumvumilia na kumpa mlango wa kutokea. Lakini taarifa zinazosambaa kwa sasa unaambiwa Mkude tayari kashazingua ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana alitazamiwa kuonekana katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, hata akae benchi, lakini hakuonekana hata benchi katika mchezo huo, huku alikuwa akishafanya mazoezi na klabu ya Simba, lakini pia alikuwa tayari yuko fiti, kashamaliza mambo yake. Na siku hiyo haikuwa ajabu sana kutokuonekana kwa Mkude benchi, kwa sababu wachezaji wengine kama kina Kibu Dennis, Yusuf Mhilu pamoja na Chris Kope Mshimba Mugalu hawakuwepo katika benchi. Lakini ishu ya Mkude ilionekana ni kama tatizo, kwa sababu haikuwa na sababu yoyote ya Mkude kutokuonekana katika benchi. Mkude alitrain na timu kwa takriban wiki mbili, lakini kwa nini asionekane kwenye benchi ambapo klabu ya Simba ilikuwa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Magoli ya John Raphael Bocco pamoja na Tadeo Lwanga yalisaidia timu hiyo ya Simba kupata ushindi siku hiyo. Lakini pia bana, wanaambiwa klabu ya Simba weekend hii tarehe 24 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam atakuwa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa marudiano ambako huko itakuwa ni nafasi sahihi kwa klabu ya Simba kujihakikishia kupata ushindi na kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kama alivyofanya msimu uliopita kwa kuwatoa Plateau United kutoka kule nchini Nigeria. Endelea kuwa nasi West TV.